Kuthamini cha kutothamini uwepo wa Mungu. Ruhusu Mungu aviondoe vile vitu. Ruhusu Mungu aondoe yale mawazo ya kusema kwamba Mungu asiponijibu nitaenda kwa mganga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu vile vitu ambavyo vinakupa kijasiri, vinakupa ujasiri. Kijana kwa mahali hapa, muda mwingine unaomba kwa habari ya mwezi, lakini pembeni na mtu mwingine. Ruhusu Mungu aondoe vile vitu, kwa sababu unaingia mbele za Mungu kuomba huku na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ingia kwa kumaanisha, nenda kwa kumaanisha. Baba kwa mahali hapa, nenda kwa kumaanisha. Omba kwa ajili ya familia yako, usiombe tu huku na mganga pembeni unasema watoto wangu nikiona na feli nitakimbia mkoa fulani, nitakimbia mkoa fulani, maana naona matangazo ni mengi, au nitakimbia kwa mtu fulani. Ukiamua kuingia mbele za Mungu, ingia kwa kumaanisha. Haijalishi atachelewa kujibu, maana mtu amesema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu mbele zangu? Lazima tu atakujibu. Haijalishi atakuwa amechelewa nje ya muda wako, lakini kwake itakuwa ni muda sahihi. Ruhusu Mungu afanye kitu kwenye maisha, aondoshe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tunakuwa tunatamani kumtumikia Mungu, lakini tuna vitu fulani fulani. Natamani kumtumikia Mungu, ni mfanya biashara, lakini una kaimizi fulani hivi, una sehemu fulani hivi kwenye kona hakuna mtu anayeingia. Unatamani kumtumikia Mungu na kampuni, lakini kuna chumba fulani hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia. Ruhusu Mungu afanye vitu. Ruhusu Mungu aintervene. Ruhusu Mungu aingie kwenye kile chumba. Ruhusu Mungu aingie kwenye lile eneo ambalo watu wengine hawaruhusiwi kuingia. Ruhusu Mungu akufanye unaingia, usiwe unaingia kinyume nyume kwenye ofisi yako, unaingia kwa ujasiri huku ukiwa unalinga. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu Mungu afanye kazi kwenye kile eneo la maisha yako. Ruhusu Mungu afanye kazi kwenye familia yako. Ruhusu Mungu afanye kazi kwenye masomo yako, kijana mwenzangu. Ruhusu Mungu afanye kazi kwenye mahusiano yako, kijana mwenzangu. Kwa sababu na mwingine ni eneo ambalo limetesa watu wengi, limeua karama nyingi, limeua watu wengi. Watu walikuwa wanatamani kufika mbali, lakini tu kwa sababu ya hilo eneo watu wamepotea. Ruhusu Mungu aintervene hilo eneo. Akiingia tu hataacha mazingira salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tusimame, kama tusimame. Nini? Ile Mwanzo, ngoja tuanze hapa. Luka sura 18. Luka sura 18. Ule mstari wa 4. Naye kwa muda alikaa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Turudi Mwanzo. Mwanzo sura 32. Mwanzo sura 32. Mwanzo sura 32. Yes. Maandiko anasema hivi. Ule mstari wa 24 akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Huyo alikuwa ni malaika. Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Sikuachi usiponibariki. Tuna dakika chache za kumwambia Mungu, sikuachi usiponibariki mahali hapa. Sikuachi usiponibariki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa dakika chache, praise, naomba wachache washike mic hapo. Tunamwambia Mungu tembea nasi. Alafu ingia mbele za Mungu, wajibika kwa ajili ya maisha yako. Wajibika kwa ajili ya familia yako. Wajibika kwa ajili ya ndoa yako. Wajibika mwenyewe, wajibika kwa ajili ya masomo yako. Wajibika mwenyewe, wajibika kwa ajili ya maisha yako. Kijana uko hapa, haijalishi watu kukufuatafuata na kupenda. Sometimes wengine ni ambassadors wa wadudu. Wapo tu ili kuharibu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usiporuhusu Mungu akafanya vitu kwenye maisha yako, wewe na mimi utapotea tu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea nasi Baba, tuna haja nawe kwenye shida, usituache Baba, tuna haja nawe. Haleluya, haleluya. Yes.